Ona Ramovic akifikisha Yanga nchi ya ahadi.
Ramovic sasa ni kwa sababu anakuja pia na vitu vingine ambavyo Yanga walikuwa wanahitaji discipline. Hicho ndicho ambacho Ramovic ameenda kufanikiwa haraka sana. Unaelewa? Kuna wachezaji walikuwa wanakula shisha mpaka wanachanganyikiwa yani. Yaani mchezaji anakaa anapuliza shisha, unasema gari moshi linapita hilo.
Kina nani?
Gari moshi linapita sasa. Unaelewa? Wachezaji walikuwa wanakesha huko mabafu wanajishuti mavideo. Wako tu hivi. Alafu mbaya zaidi wanashuti wako na warembo. Sio, unaelewa? Kwa hiyo kilichokosekana Yanga ni discipline kwenye dressing room, discipline kwenye uwanja wa mazoezi, discipline uwanjani. Wachezaji wanatembea. Sijui unaelewa? Kwenye press yake watu wakichukua ile press aliyoifanyaga TS Galaxy akasema sihitaji mchezaji anayependa starehe, sihitaji mchezaji ambaye anaenda baa, nahitaji wachezaji wenye discipline. Kama wewe utakuwa ni mtu wa starehe, out of my squad. Hicho ndicho ambacho mpaka sasa amefanikiwa. Kimbinu hamzidi Miguel Gamondi. Gamondi ni mkali sana wa mbinu, lakini Gamondi alipenda starehe. Sasa huyu mwamba anywi. Kwanza yeye anywi vitu vyeusi. Hapulizi shisha. Sasa wewe Gamondi alikuwa anapiga shisha. Alikuwa anashusha vyombo.
Sio shida zake.
Alikuwa anakula kitimoto. Sasa hivi mla kitimoto ameondoka, mla shisha ameondoka, mpuliza shisha ameondoka, mla vitu vyeusi ameondoka. Kwa hiyo sasa hivi wachezaji wao wenyewe wako dilema. Kwanza wao wenyewe wako loneliness. Wana upweke. Stefana Zikile wanajua nikienda tu kupuliza nimekamatwa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amefanikiwa. Yanga anaweza akaenda mbali kwa sababu discipline ndicho ambacho kinahitajika. Kwa hiyo akifanikiwa tutampongeza kwa sababu amekutana na malengo makubwa ya klabu ya Yanga.
Sawa, David, Simba tayari ameshafuzu bwana.
Mbona unacheka sana leo? Unafurahi nini? Au mimi nachekesha?
Amenichekesha, ameniambia Gamondi.
Simba kwenda robo finali ilikuwa ni kama kusukuma mlevi tu. Unajua hakuna kitu raha kwenye maisha ukaseti standard yako eh. Kama ulikuwa unatumia 100,000 kwa wiki, usije ukafeli ukashindwa kutumia 100,000 kwa wiki kwa siku.
Hatari.
Kwamba umeenda we 100,000 una maintain hiyo laki yako moja, alafu ghafla bup mzigo unakata, unaanza kutumia 20,000 kwa wiki. Oya, tayari hapo shughuli yako imeisha. Lakini Simba ni timu iliyo set standard yake. Robo finali must. Tutaparangana we, lakini robo finali lazima mimi niende. Nusu huko sawa itatokea, lakini robo lazima. Ndio maana wanacheza kikubwa. Mimi leo ukiniambia timu gani ambayo imepevu, umekula ada wewe. Kupevu wewe ni kufungua. Unajua kuna kuope au kuna kupevu. Simba wao ndio waliofungua milango, na hii suti yako nzuri. Simba wao ndio waliofungua milango pia katika soka hili. Wao ndio waliokusanya points nyingi sana. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kuamini ni kwamba nategemea Simba wakaonyesha ubora wao na wakafika hatua. Nilisema kama Simba atafika robo finali, namuona akafika pia hatua ya nusu finali msimu huu.
Kweli?
Yes, kwa sababu alikuwa anaenda kuchukua points moja. Ameenda kuchukua points moja kule, ametoka kuchukua points hiyo moja, ametinga zake hatua robo finali. Anaenda kucheza mechi ya mwisho dhidi ya Constantine.
Ndani.
Constantine lazima aache pointi 3, Simba amalize kwenye kundi akiwa kinara. Sababu akimaliza kinara analetewa kibonde aliyoshika nafasi ya pili.
Kwenye poti.
Yes, sasa kama atakuja mtu wa nafasi ya pili aliyofulia huko, Simba akaja akamkanyaga, ina maana Simba anaenda nusu finali.
Na Fadlu amesema anatafuta sasa hivi nafasi ya kwanza.
Shida ya Simba ni Che Malone Fondoh, yani kirusi. Kirusi pekee kilicho, ndugu zangu waandishi wa habari, kirusi pekee lililobaki Simba ni Che Fondoh Malone.
Mbona kama una hasira naye sana?
Haiwezekani mchezaji mkubwa unafanya mistake, same mistake kwenye mechi 4. Che Fondoh Malone amefanya mistake kwa dhidi ya Al Ahli Tripoli.
Tanzia hapa. Ngoja afunge geti kabisa. Tanzia amefanya,
We, unajua katika kila familia kuna mtoto mmoja lazima aibuke kwa kirusi.
lakini makosa ya kibinadamu.
Unanisikia vizuri? Katika familia lazima ataibuka tu mtoto mmoja, yani yeye hayawani. Hakuna familia ambayo watu wamenyooka eti watoto wote 10 wote wako sawa. Yuko mmoja tu. Yeye atakuwa yani. Kwa hiyo hata Simba pale sasa hivi wasipokuwa makini, Che Fondoh Malone anarudisha kipindi cha Henock Inonga. Henock Inonga alipinduliwa na jamaa mmoja anaitwa Mbangula, Samson Mbangula, akasema amevunjika mgongo, hajasafiri, hajaenda Coastal kwa ile mechi dhidi ya Coastal Union pale Tanga.
Tanga.
Akasema ameshtuliwa. Sasa Che Fondoh Malone, nawakumbusha kidogo TV3, alifanya mistake dhidi ya Al Ahli Tripoli, akafanya mistake dhidi ya Sfaxien. Sio unakumbuka? Alirudisha pass ile back pass ikakutwa na striker wa Sfaxien, goli. Amefanya mistake dhidi ya Constantine, amefanya mistake dhidi ya Bravo de Marquis. Anafanya mistake kwenye mechi za maamuzi. Sijui unanielewa? Huyo sio mchezaji ambaye ni mtoto, ni mchezaji mkubwa, ametoka Cotton Sports. Amecheza Cameroon yule jamaa, Cotton Sports, sijui unaelewa vizuri?
Na yeye ndio senior sasa hivi defender wa Simba ambaye anategemewa, lakini anafanya makosa ya kitoto ambayo anaigharimu timu. Mfano jana kama labda Simba wangeshindwa kupata ile goli la Leonel Ateba, individual brilliance, yani Ateba ufikiriaji wake wa mwisho ndio umeamua matokeo. Pasi nzuri ya Shomari Kapombe. Baba Esther anasema tumeenda robo finali nyingi, nataka hii pointi, tunataka hii pointi moja. Anapiga bonge moja la pasi, Leonel Ateba anapiga tobo. Asingefanya hivyo na zile dakika piga hesabu, Che Malone ashachoma. Wewe unafikiri lawama ingekuwaje? Leo wana Simba wengi hawaongei kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua ameenda robo finali. Lakini ukirudi kwenye makaratasi, yani unafanya same mistake. Al Ahli Tripoli, Sfaxien, Constantine, Bravo Maquiz. Kuna wakati Simba Kennedy Juma alishawahi kufanya makosa dhidi ya Namungo, nakumbuka. Simba ilikuwa ile game anaimaliza, lakini Kennedy Juma akachoma, ngome ikaisha 2-2, hajakula tena nafasi pale, alikula mkeka benchi huyo mpaka akasafiri zake Singida Black Stars. Akaja akafanya makosa Kevin Kijili dhidi ya Yanga Afrika. Kevin Kijili akajitundika. Yuko wapi? Yuko wapi?
Kuna Hussein Kazi pia.
Hussein Kazi na Sheikh kujichoma. Yuko wapi? Kwa sababu ni wazawa, hatuwajali wakifanya mistake tunawaangalia, tunasema si wazawa. Oya, Che Fondoh Malone kwa makosa anayofanya huko siku atawagharimu Simba, alafu atakuja kukumbuka shuka kumekucha kwamba kumbe bomu lilikuwepo hapa. Mimi namshangaa Magori hadi leo hajasema na kuangalia mara tatu Che Fondoh Malone. Alimwangalia Musa Kamara alivyoenda kuokoa ule mpira nje, akasema Musa Kamara na kuita mara tatu, Musa Kamara, Musa Kamara, Musa Kamara. Kama unisikii tutaenda hadi kule kona kwenu kuuliza kwenu tabia yako ikoje. Che Fondoh anafanya mistake za hivyo hajamuuliza. Mimi najua ni kwa sababu Che Fondoh alishawasema Simba. Alisema kipindi msimu unaisha wamekosa ubingwa na wameenda nafasi ya tatu, akaongea kwamba uongozi usipobadilika hatuwezi kufika mahali, uongozi usipofanya usajili wa wachezaji wazuri hatutaweza kufika mahali.
Alisemaje?
Kwa hiyo labda anaogopa atasema, lakini kwangu mimi Shehe anapaswa kuambiwa. Che Fondoh Malone yeye ni mchezaji mkubwa, anacheza ndani ya Simba, hapaswi kufanya mistakes za hivyo.
Lakini tumeona leo ameweza kuomba radhi kwa ambalo limeweza kutokea.
Nani?
Che Fondoh Malone.
Alafu unaombaje radhi miguu kama mota tenge?
Ndio ameomba radhi.
Yaani wewe ni beki, unapigaje pasi ambazo hazina pasi ya nyuma ili iweje? Radhi? Wewe umeshachoma kibanda kwa radhi mzee. Yaani umewasha moto, umekoka California moto Marekani California huko, alafu unakuja kuomba radhi. Seriously? Umechochea moto California. Alafu Che Fondoh Malone leo eti kirahisi tu naombeni radhi. Wewe vipi bwana?
Mashabiki wake wamemuelewa.
Kwa sababu amefuzu. Yaani wasingefuzu Simba wangemfuata wewe jamaa hadi anakoishi. Mimi nakupa itakusaidia bila safari. Simba mimi nawajua. Kwa oya, Simba asipofika nusu finali kwa namna ambavyo Fadlu ana ubora huo msimu huu, asipofika robo finali waachane na hii michuano.
Kabisa.
Itakuwa haina maana. Unaenda kila siku robo finali ili iweje? Ishakuwa fashion sasa.
Mwaka robo.
Mwaka robo kila haiwezekani. Kama asipoenda nusu finali waachane na hii michuano.
Bwana Pasco, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.